Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limeamua kumwondoa wasiwasi kocha wa Young Dar es Salaam Africans Mwinyi Zahera ambaye alikerwa na maneno ya msemaji wa Simba Haji Sunday Manara kwamba ubingwa utakabidhiwa wakati wa mechi yao dhidi ya Sevilla inayoshiriki ligi kuu nchini Hispania La Liga. Kupitia msemaji wa TFF Clifford Marion Ndimbo ameweka wazi na sambamba kwamba jambo hilo kwamba hakuna kanuni ya shirikisho inayoruhusu bingwa kukabidhiwa kombe nje ya mechi ya ligi kuu bara. TFF ina kanuni zake, hata Simba wakiandika barua kama alivyosema msemaji Manara kwamba endapo wangeshinda mechi zao wakabidhiwe taji la ubingwa kwenye mechi yao dhidi ya Sevilla, hakuna kitu kama hicho na hakitafanyika. Kama Zahera ana wasiwasi na hilo, basi ajue kabisa kwamba TFF ina kanuni zake, hata wakiandika barua hiyo, kwa mujibu wa taarifa ya Sunday Manara kuwa kanuni haziruhusu mambo hayo. Kuna video inayomwonyesha Zahera kwamba Simba wanakabidhiwa ubingwa wakati sio mabingwa, baada ya kusikia kauli ya msemaji wa Simba Manara kuwa wadaiomba TFF wakabidhiwe wakati wa mchezo wao dhidi ya Sevilla. Simba wanapewa ubingwa na TFF, ndiyo maana msemaji wao Manara anasema wakabidhiwe siku ya mchezo wao ambao sio wa ligi na Sevilla. Mwisho wa kunukuu kuhusiana na kile ambacho ilikuwa ni kauli ya Zahera, ambacho kauli yake ilikuwa inasomeka hivi
Sasa hii ya kufanya Manara aseme mtupatie kikombe wakati Sevilla atakuya, si ulishajua mpango wenu gisi wiko, wakati Sevilla atakuya mtafahamu yamaliza mamechi, unasikia? Donc ile inaonekana kabisa kama mpango ulishakuwa tayari, inafaa mimi siite ile kama Simba ananane anabeba kikombe. Simba anapewa kikombe, abebe kikombe, anapewa kikombe, iko difference.
Kwamba Simba wanapewa ubingwa na TFF, ndiyo maana msemaji wao Manara anasema wakabidhiwe siku ya mchezo wao ambao sio ya ligi dhidi ya Sevilla. Mwisho wa kunukuu taarifa hii kuhusiana na kile alichokizungumza Zahera wakati alipoona taarifa aliyozungumza Haji Sunday Manara, msemaji na ofisa habari wa Simba Sports Club, kuhusiana na kuomba ama maombi ya kuweza kukabidhiwa kombe lao la ligi endapo kama wangeshinda michezo yao mfululizo mitatu. Baada ya hapo basi wangekabidhiwa katika mchezo wao tarehe 23 dhidi ya Sevilla inayotokea kule Hispania katika ligi ya La Liga, ambako moja kati ya michezo inayosubiriwa kwa hamu pia ni miongoni mwa mchezo huu ambao ni wa kirafiki unaochezwa dhidi ya Simba katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, ambako Haji Sunday Manara aliibuka na kusema kwamba endapo kama wangeshinda michezo hiyo basi angeomba ama ni maombi yao kama wana Simba kwamba wakabidhiwe kombe hilo mbele ya Sevilla, kwani ni heshima kwa klabu kama ya Simba kwanza kukabidhiwa kombe hilo na kuonekana miongoni mwa klabu nzuri, lakini pia kulitangaza soka la nchini kwetu. Lakini Zahera alinyanyuka na kuzungumzia swala hilo huku akiwa na miemko kuhusiana na kile ambacho Haji Sunday Manara alikizungumza. Amekuwa ni kocha mwenye miemko na kuzungumza maneno wakati mwingine ambayo yanapishana na kile ambacho sijajua kama ni lugha huwa inamchanganya, kwa maana kwamba Kiswahili kidogo kwake kimempitia kushoto, kwa hiyo inawezekana lugha hizi pamoja na tafasiri mbalimbali. Wakati mtu akizungumza maombi si jambo la kusema ni la moja kwa moja. Haji alizungumza kama option kwamba inawezekana hili tualiomba, na ni kitu ambacho kinawezekana au kisiwezekana, lakini yeye haikuwa wakati sahihi wa kujibu. Kwangu mimi naliona hilo. Karibu kupitia hapa Dream Online TV uweze kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hizi mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ni sehemu moja tu ambapo unaweza kupata taarifa hizi, nazungumzia Dream Online TV. Baada ya kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele, unaendelea kupokea taarifa zetu zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania. Kumbuka tarehe 23 Mei, Simba dhidi ya Sevilla, mchezo wa kirafiki. Young Dar es Salaam Africans hawajawepo kwenye mchezo huu. Kigezo kilichotumika ni SportPesa wenyewe walichukua na kuangalia timu ambayo imefanya vizuri katika mashindano yao ya SportPesa yaliyopita na kutazama kwamba Simba walikuwa vizuri zaidi na kufanya vizuri na walifikia katika hatua nzuri, tofauti kabisa na Young Dar es Salaam Africans ambako ni miongoni mwa michezo ambayo inatazamwa miongoni mwa klabu kubwa barani Ulaya na kwingine mbalimbali, inacheza na timu kubwa kutokea barani Afrika pia. Nazungumzia Simba Sports Club, timu ya wananchi hii.